Naam. Kwa kweli mwanamke ni mtu tofauti sana na mwanaume, hasa tukiangalia kuwa mwanamke anapenda sana kusikia, na ndio maana wanaume wengi wameshajua kuwa mwanamke ni mtu ambaye anapenda kusikia sana. Mwanaume anapenda kuangalia, kuona, anavutiwa na kuona. Mwanamke maneno ndo huwa yanamchanganya. Sasa kwa kuvutiwa na kuona kuwa yule ana maisha mazuri sawa, lakini kuna maneno pengine amemwambia zile ni zangu, amemdanganya danganya. Mwanamke ni mtu wa kusikia sana, anapenda yale maneno ya kuambiwa. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kuingia katika mtego wa kudanganywa. Anafaa kuwa mwanamke, anafaa kuwa makini sana wakati mtu anamweleza vitu, na asijijengee taswira yake mwenyewe. Anapokuwa anaelezewa, huyu mwanamume anajieleza kwake kuwa hili gari ni langu, sijui namiliki hiki namiliki hiki. Kwanza yeye ajaribu kujiuliza kweli, nia yako ya kutaka tuwe katika mahusiano, malengo yako ni nini? Kwa sababu haya magari, hivi vitu ambavyo unanionyesha kawaida kwa sasa sio muhimu. Nataka nijue malengo yako kama yanaendana na ya kwangu, kwa sababu kila mtu ana dreams zake katika maisha. Magari hatutakuwa nayo maisha yote, kuna kupanda na kushuka tu. Anaweza kuwa siku moja akafilisika. Je, ina maana kuwa akikosa gari aachwe, akimbiwe? Vitu kama hivi ndivyo muhimu unafaa kujiuliza, kukaa kuvizungumzia, maana ndo maisha halisi yalivyo. Ukitanguliza mtu anakuonyesha gari, anakuonyesha mambo yake yale ameyafanya, muulize haya yanasaidiaje katika haya mahusiano yetu tunaenda kuyaanza. Je, kuna malengo mengine? Kutakuja watoto katika mahusiano yetu, kutakuja ndoa, kutakuja watoto, tutawamiliki, tutawaendeleza vipi? Kwa sababu baada ya kukodisha magari ya kumuonyesha mtu kuwa niko na gari, ndio kila mtu anapenda comfort. Hiyo ndio hali halisi ya matamanio ya binadamu, anapenda awe comfortable, lakini pia uangalie ukweli wa mambo ulioko katika wakati huo. Je, mutaishi katika gari? Pengine umekodi nyumba, utaishi ndani ya gari kila siku? Ile gari inataka kuwekwa mafuta, ina mahitaji yake. Je, haya mahitaji, iwapo hauna gari, haya mahitaji yote ukiyapeleka katika kuanzisha pengine kujenga nyumba, itakuwa ni ubora zaidi, maanake pale ulipo pengine unalipa rent kila mwezi. Kuna vitu ambavyo ni vinataka kupewa kipaumbele na tunafaa tuyaangalie kwa makini. Kipaumbele upatie mambo muhimu, si yale ambayo yanapendezesha macho tu. Na hali halisi, je, inakubalika haya maisha kuwa tutayaishi vile munataka tuyaige?